Yes, kwanza sisi kwenye huu mwezi wa pili tumechukua michezo yote ambayo tunatakiwa tucheze kwenye mwezi huu. Kama unavyofahamu ratiba, mwezi huu tutakuwa na michezo mitano, michezo mitatu ya kombe la shirikisho la CAF, michezo miwili ni michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo tumepiga hesabu za mwezi mzima. Wakati wengine wakiuita huu ni mwezi wa wapendanao, sisi kwetu huu ni mwezi wa kazi. Tuna pointi 6 kwenye ligi za kutafuta, tuna pointi 9 za kutafuta kwenye kombe la shirikisho la CAF. Sasa hizi pointi 6 tunazianza dhidi ya Namungo Football Club siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Mwalimu wetu Cedric Kaze amezungumza kitaalam kabisa kwamba matokeo yaliyopita dhidi ya Namungo hayaakisi kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho. Kwa nini hayaakisi? Ni kwa sababu tayari kuna mabadiliko ya benchi la ufundi yamefanyika, kuna dirisha hapa lilifunguliwa la usajili, kuna watu wametoka, kuna watu wameingia. Kwa maana yake unakwenda kukutana na timu mpya, timu ambayo ina watu wapya, ina idea mpya zilizotoka kwenye benchi la ufundi. Lakini kitu ambacho ningependa niwakumbushe kuhusu Namungo, msimu huu wamekuwa na rekodi ya ajabu kidogo. Namungo hawana matokeo mazuri kwenye uwanja wao nyumbani, lakini wana matokeo mazuri wakiwa ugenini. Kwa mfano kwenye huu mzunguko wa pili, Namungo ni unbeaten akiwa away. Hajapoteza mchezo wote akiwa ugenini kwenye ligi. Maana yake ni kwamba psychologically huyu mtu anaamini anapokuwa nje ya nyumbani kwake ana nguvu na ana uwezo wa kupambana kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi kama timu kubwa lazima tuwe na tahadhari zote hizo, na tunajua pia historia yetu na Namungo ni timu ngumu. Tutajiandaa vizuri, vizuri kwenda kupambana, na tunaamini kwa support kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiitoa kwa timu yao kila ambako inacheza. Na hapa lazima mpaweke sawa kabisa. Mzunguko sisi kwenye mechi yetu ni shilingi 5,000 na mashabiki wetu wamekuwa wakifika wakati wote kuisupport timu yao. Lakini mmeanza kuona kuna timu mzunguko zimeanza kuwa 3,000 sasa hivi. Si mmeanza kuona eh? Kuna timu nyingine mzunguko imeanza kuwa 3,000. Maana yake ni kwamba support ni ndogo. Kwa hiyo inabidi waangalie jinsi gani ya kupunguza. Hii timu kama imekuwa timu ya kwanza kuuza jezi kwa shilingi 50,000, maana yake inaanza kupiga hatua kwenda mbele. Na hii hatua inapiga kutokana na nguvu kubwa, mapenzi makubwa, mahaba waliokuwa nao mashabiki wa Young Africans kwenye kuisupport timu yao. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, mko kwenye kilele cha ubora safari hii. Mnakimbiza kwenye kila idara. Sasa ni wakati wa kuendelea kuonyesha mfano. Ni shilingi 5,000 mzunguko, mje kwa wingi siku ya kesho na ni weekend. Kwa hiyo ukimaliza shughuli zako za kawaida mapema kabisa unasogea Benjamin Mkapa, unasubiri burudani. Huu ni mchezo ambao kwetu sisi una umuhimu mkubwa kwenye hizi alama tatu wakati tukijiandaa na safari ya kuelekea kule Tunis kuvaana na Monastir.
Umesema una alama 6 kwa mwezi huu za ligi, alama 9 ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mipango ya alama 6 za nyumbani tayari umeshaieleza kwamba huu ni mwezi wa kazi kazi kwa upande wenu. Alama 9 za shirikisho ambazo kila mmoja anatamani kuiona Young Africans ikifanya vizuri huko na kuonesha ukubwa wake Afrika.
Yes, tuna michezo miwili ya ugenini, tuna mchezo mmoja wa nyumbani kwenye mwezi Februari. Michezo miwili ni dhidi ya Monastir ambao tutafungua nao pazia la kombe la shirikisho. Mchezo mwingine wa ugenini ni dhidi ya Real Bamako ya Mali. Mchezo wa nyumbani pekee ambao tuko nao kwenye huu mwezi wa pili ni dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni alama 9 kwa sababu kwenye group stage, unajua kwenye hatua za awali it's a knockout game. Yaani kwangu na kwako tunamalizana. Ndio inakuja ile maswala sio bana kuna faida goli ugenini sio kuna nini, lakini group stage kuna mechi 6. Hapa ni zaidi ya mahesabu. Yaani unapiga hesabu kwamba mimi nataka nichukue alama ngapi sehemu fulani, alama ngapi sehemu fulani. Sasa sisi tumefanya tathmini kwenye kundi ambao tuko sisi Young Africans. Kundi ambao tupo sisi, yuko Mazembe, yuko Monastir, yuko Bamako. Hizi timu zote ni nzuri. Zote ni nzuri. Monastir wamefika hapa kwa ubora mkubwa, wamemtoa Berkane kwenye hatua ya mwisho. Bamako wana timu nzuri kwa maana ya talent wachezaji wao. Mazembe they've got experience kwenye haya mashindano. Lakini tumefanya tathmini, tumeona kwenye hili kundi sisi ndio top dog current, yani kwenye ukiangalia performance ya Monastir, performance ya Mazembe, performance ya Bamako current, sisi ndio top dog. Sisi tunataka tulibebe hili kundi. Kwa kama unataka kulibeba kundi, hesabu zako haziwezi kuwa za kwa Mkapa atoki mtu tusha. Hesabu zako lazima ziwe na kwenda kushinda popote pale. Kwa hiyo michezo miwili ya ugenini sisi tumeichukua kwa ukubwa wake kuhakikisha itatusaidia Kwenye hesabu zetu za mzunguko wa pili kwenye kuongoza lile kundi. Sisi hesabu sio kufuzu. Tunataka tufuzu tukiwa tumeliongoza kundi letu ambalo limebeba watu kama nimekwambia. Kwa maandalizi ya kule shaka yameanza. Ila maandalizi ya kule yanakwenda chini kwa chini, sio maandalizi ya kelele. Mpira wa Afrika una vitu vingi bwana. Uwezo ukasema bwana yeye, maandalizi yanakwenda taratibu taratibu. Kama tulifika Tunisia tukamtoa Club Africain, maana yake tuna uwezo wa kufika na kufanya vizuri. So umeona tafiti ile imetolewa juzi hapa, sio jana, ligi yetu imeshika nafasi ya 5, ligi hii ya NBC imeshika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Wewe unajua ni kwa nini? Haujui, ni kazi tuliyofanya sisi kule Tunisia.
Yanga imeshika nafasi ya tatu lakini kwenye
Ile nisikilize shekhe, nazungumza ligi. Ligi yetu imeshika nafasi ya 5, ligi ya Tanzania hii tunaizungumzia hapa, NBC Premier League, nafasi ya 5 Afrika yote. Na hili jambo hata mjalisema hili. Nyinyi mmeangalia tu mkataba wa dhamini, mkataba wa dhamini. Habari njema kama hii, ligi yetu imeshika nafasi ya 5 barani Afrika, yani haijawahi kutokea kwenye historia. Tumeweka rekodi, hamjaandika. Sasa hamjapeleza pia sababu ni nini? Isike. Sisi tulichokifanya kule Tunisia, Afrika ilishtuka. Watu wakaanza kufuatilia hawa ni kina nani hapa? Wanafanya comeback, wanashinda kwenye ardhi ya Mwarabu. Kina nani hawa? Ndio wakashtuka, hawa wawekee namba 5. Hawa watakuwa na ligi wanaibeba sana. Wawekee namba 5. Tumekaa namba 5 pale ligi yetu. Kwa hiyo hizi ni habari njema ambazo tukiwa tunakuja kwenye mikutano kama hii, afisa wa bodi sijui yuko wapi. Ilibidi saizi hapa ametengeneza vidari hapa, waandishi wote wamepewa. Hata vinini vile, vinini vinaitwa vile. Vinini vinaitwa vile, jarida fulani hivi va kuelezea ubora wa ligi yetu sasa hivi na tulipofika hapa. Sasa hizi waandishi wote wangepewa, kesho tungeona sasa kwenye magazeti, kwenye inazungumzwa. Inakuwa ni kitu ambacho kinazungumzwa sana. Shekhe, kila mtu anapenda kusifiwa. Sasa jambo zuri imekuja la kusifia ligi yetu tumeliacha. Lakini nikwambie shekhe, sisi kwenye maandalizi hayo tuko vizuri na tutapambana pia kuibeba ligi yetu izidi kupanda kwenye viwango vya kimataifa.
Na mnachukulia uzito gani michezo yenu ya nyumbani? Kwa sababu michezo ya nyumbani ndio ambayo itawafanya wale mashabiki ambao wananunua jezi, wanaisupport timu kwa kwenda uwanjani, wanaiona. Pengine nyie kama Young Africans sasa michezo yenu ya nyumbani mmesema kwamba mtakwenda kushinda kokote kwa sababu mnataka kuongoza pia kundi na kwenda kwenye hatua inayofuata ya robo finali. Uzito wa michezo ya nyumbani ambayo walaji wenu wakubwa ndio ambao wanatamani kwenda kuiona Young Africans yao.
Mashabiki wa Yanga ndugu yangu, wala hawausubiri huo mchezo wa Mazembe. Sisi mchezo wetu kwanza ni wa kesho dhidi ya Namungo. Na ndio maana nimekuambia hapa, nawaomba mashabiki wa Young Africans kuanzia kesho, wakati ambako wengine wameanza kupunguza speed. Unaelewa? Sisi ndo tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Hii timu kama imeweza kuuza jezi 50,000, haiwezi kulipa 5,000 kuja kuangalia mechi. Kwa hiyo mchezo wa kesho, mashabiki wa Young Africans wanatakiwa wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa na waje kuisupport timu yao. Ni mchezo muhimu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia pointi zile na hesabu zilivyo vizuri, tunazidi kutafuna zile alama kuelekea kwenye uchampioni. Kwa hiyo unapopunguza hizi dhidi ya timu ngumu kama Namungo, pasenti za wewe kutetea ubingwa wako zinazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki wa vita ambayo tunapigana sasa hivi sio vita tu ya kiufundi kwa maana ya Nabi dhidi ya Fusu aliyetoka hapa au vita ya Mayele na Lusajo. Hii ni vita ya Yanga Africans yote. Kwa kila mmoja aplay part yake. Sisi kama wachezaji wa 12 tusibaki majumbani, tuje Benjamin Mkapa, tuanze kuweka hamasa kuanzia hapa kuelekea michezo ya kimataifa. Hauwezi ukasema kimataifa utavuta watu wakati michezo yako nyumbani bado watu hawaji wengi. Kwa tuanze kuweka mfano, tu set standard ya kuja kwa wingi kwenye michezo nyumbani, tufanye vizuri na inshallah tutapata matokeo mazuri siku ya kesho.
kasi walionayo wapinzani wenu wanaowafuatia Simba haiwapi pressure ya namna yoyote ile katika kufukuzia ubingwa
Kasi ipi?
ya ushindi na usajili.
Sisi tumeshinda mechi 7 mfululizo. Toka tumepoteza na EF tuna mechi 7 mfululizo za ligi sasa hivi. Na leo tukishinda, kesho tukishinda inshallah inakuwa mechi ya 9. Tumeshinda 8 mfululizo eh. Tukishinda kesho inakuwa tena nikumbusha afisa wa bodi. Mkatengeneza ile artwork ile. Kuna timu hapa ilishinda mechi 7 sio 8 ikatengenezwa artwork. Timu ya kwanza kwenye historia imefunga mechi 8. Sisi tulikwenda michezo 42. Watu imetengenezwa artwork. Sisi tukimfunga Namungo kesho, mimi nitapost kwenye page bodi ya ligi, nitakuwa nauliza, bani artwork yetu vipi? Yanga imekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda michezo 9 mfululizo. Isemwe hiyo pia kesho. Na hii tutakwenda kupambana pia ipandishwe. Kwa shehe, ukizungumza kasi anayetufukuza wakati sisi tuna michezo 8 ya ligi hatujapoteza.
Mimi sioni kama kuna kasi hapa inatufuata mimi. Hatu sioni. Na leo kuna mchezo leo Mkapa. Kuna ule msemo unasema nipo nimekaa pale. Mapema sana leo kwa Mkapa pale. Takuwepo pale.
Unaiangalia?
Leo lazima niende. Leo lazima niende. Wala nisiwadanganye. Leo kwa Mkapa naenda mapema kabisa.
Kipi kinakupa kujiamini hivyo kwenye mchezo wa wapinzani wako leo?
Hata naenda kuangalia wewe kuna Bruno Gomes kule kaka. Kule kuna Bruno kule. Mkafuate burudani kwa Brazil kaka. Wewe upendi burudani.
Mnavutiwa naye?
Eh?
Mnavutiwa naye?
Bruno ni mchezaji mzuri, tulisema tuko clear kabisa. Bruno ni mchezaji mzuri, amekuwa mchezaji bora wa ligi wa mwezi Januari, yes. Mchezaji mzuri na wachezaji wazuri wanajua mahala pa kufikia ni wapi. Hili wala sio jambo la kificho. Wachezaji wazuri wote kwenye ligi hii wanajua hatima yao ni ipi. Kwa hiyo Bruno ni mchezaji mzuri, mpira umebakia kwenye afu yake. Kama ataendelea kulima alizeti huko au aje mjini atachagua yeye. Lakini mchezaji mzuri na tutakwenda kumtazama leo Bruno. Sawa, tumemaliza eh?
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.